Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview juu ya yale yote ambayo wewe huyafahamu, lakini leo nimeamua nikusogezee hii exclusive kuhusiana na swala zima la linaloendelea sasa hivi huko nchini Marekani la mwanamuziki P Diddy ama Puff Daddy. Niko naye huyu kijana hapa, ni kijana ambaye anafahamu vitu vingi vinavyomhusu P Diddy, lakini pia huu mtanange ambao unaendelea sasa hivi kuhusiana na P Diddy kuhusishwa ama kushtakiwa na mashtaka ya kukutwa na madawa ya kulevya, lakini pia na mashtaka ya kuwashirikisha mabinti walio chini ya miaka 18 kingono, lakini pia vijana wa kiume kuwalawiti. Kwa namna nyingine tunaweza kusema hivyo. Niko naye huyu kijana anaweza akazungumzia vitu vyote hivyo ambavyo wewe mtazamaji unatamani kuvifahamu. Yaani moja kati ya watu ambao wanafahamu vitu vingi. Niko naye hapa, atajitambulisha, lakini pia utapata kumfahamu yeye ni nani na anatokea wapi. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Habari yako?
Nzuri kabisa.
Unaendeleaje na hali?
Mi mzima kabisa wa afya, sijui wewe.
Mimi niko poa. Pengine ungejitambulisha jina lako ili tukufahamu vizuri.
Kwa jina mi naitwa Jamali Malike, ni naishi hapa nani kwa hapa Mwananyamala.
Okay.
Mi ni mjumbe wa mbingu na ardhi.
Sijaelewa hilo swala la mjumbe wa mbingu na ardhi kivipi?
Yaani sisi ni watu ambao tunaongea na Mungu tukiwa tumelala, huwa Mungu kuna vitu anatuonyesha kama njozi hivi tunaiona kwenye ndoto.
Okay. Kwa maana ulishawahi kuonana na Mungu kwenye njozi ama?
Yaani kuna vitu fulani hivi nikiwa kwenye njozi Mungu ananionyesha
Okay, anakuonyesha bila yeye kumuona.
bila yeye, bila mimi kumuona, ananionyesha tu.
Sawa. Tungependa tufahamu hivyo vitu ni vitu gani, lakini pia utudadavulie hichi kinachoendelea sasa hivi kwa mujibu wa kile ambacho ulinieleza mwanzoni.
Nitafika kwenye point la swala la P Diddy, ila nataka nianze nirudi nyuma kwanza mpaka nije nifike kwenye point yenyewe.
Okay.
Unajua kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye Biblia au kuna mafaili ambayo yapo kwenye Biblia kuna watu wameyatoa. Yaani sisi tunaaminishwa tu vitu, lakini kwenye Biblia kuna makaratasi mengine hayapo. Labda niweze kukuambia kitu ambacho watu wafahamu. Unajua Mungu alivyoumba hii dunia, shetani alikuwepo pale. Ujue shetani alikuwa mshauri sana wa Mungu. Na moja katika uumbaji Mungu aliofanya, shetani alimshauri kwamba usimuumbe mwanadamu kwa mfano wako. Mungu akamuuliza shetani kwa nini?
Okay.
Shetani akamwambia Mungu kwamba ukimuumba mwanadamu kwa mfano wako, hatafuata yale ambayo utamuelekeza, atakuwa na mapungufu. Lakini Mungu akasema hapana, mimi nampenda mwanadamu. Basi Mungu alipoumba mwanadamu ambaye ni Adamu, akamweka katika bustani ya Edeni. Ujue kabla ya Hawa kulikuwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa anaishi naye Adamu.
Okay.
Lakini kuna madudu ambayo alifanya ushetani ambao ulifanya Mungu aliamua kumuondosha kwenye hii dunia. Na mpaka Adamu anakuja kupewa Hawa, kuna kitu Adamu alifanya.
Ni kitu gani hicho?
Mimi nitakwambia vizuri, lakini kuna kitu ambacho Adamu alifanya, Mungu akaona kabisa huyu anatakiwa kupewa mwenza. Nani Hawa alitokea wapi kwa Adamu?
Wanasema alitokea kwenye ubavu wa kushoto kama sikosei.
Hapana, sio kweli. Kwa sababu ingekuwa alitokea kwenye ubavu wa kushoto Hawa, kila mwanaume angekuwa na alama katika ubavu wa kushoto.
Pengine Mungu kaificha hiyo alama kwenye macho ya kawaida, kaiweka kwenye macho ya roho ya ndani.
Hapana, kwenye mwili wa mwanaume ipo sehemu ambapo Hawa alitokea, lakini sio kwenye ubavu wa mwanaume wa kushoto.
Okay.
Unasikia? Hayo nitayazungumza. Katika Mungu alivyomtimu katika ile vita ya Mikaeli na shetani iliyokuwa mbinguni, maana zilipigwa kwa vita kweli huko. Baada ya kushindwa vita shetani, sio kwamba Mungu alimtimua shetani kama hivyo watu wanavyosema kwamba kamfukuza tu kama mwizi. Hapana, walikaa hivi wakajadiliana. Mungu akamwambia huko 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 duniani huko, mimi ndo naenda kukutupa ukaishi huko. Huko hapakufai tena.
Baada ya vita kutokea.
Baada ya vita kutokea, na shetani alimuuliza Mungu kwamba ina maana mimi huku sina urithi wangu? Mungu aliniambia ukiwa kama mtoto wangu huku na urithi wako upo. Hivyo unahisi shetani anaishi wapi?
Anaishi duniani na ndio maana watu wanatenda maovu. Ama
Shetani anaishi mbinguni na duniani yupo pia.
kivipi?
Shetani yuko pale kwa ajili ya kutushtakia. Ewe Mungu, angalia, angalia, angalia mwanao Diamond anachokifanya. Ulikuwa unampenda, ulikuwa unamtetea, angalia anachokifanya sasa. Yaani shetani iko pale sisi, yani iko pale kumuonesha Mungu madhambi yetu tunayoyafanya sisi wanadamu.
Okay.
Kwa hiyo ule mlango wa mbingu anauingia muda wote anaotaka shetani.
Okay.
Kwa hiyo walipokaa shetani na Mungu walipokaa, shetani akamwambia, si unanitupa huko duniani, basi wale watu wako nitawachukua mimi wote. Lakini Mungu akamwambia, utachukua wale wajinga, uwerevu wangu mimi utawaacha. Alipomuumba Adamu, na kipindi Hawa anakuja anamletea Hawa, Mungu aliwaambia, kwa sababu yale bustani yote, yale matunda unayoyaona yote kwenye bustani ya Edeni, yule Adamu aliapa majina yote. Hii inaitwa tunda jina fulani, hii inaitwa jina fulani. Sasa lile tunda ambalo Mungu alimwambia msile lile tunda la katikati, wewe unajua linaitwa tunda gani?
Hapana. Lakini wengine wanasema ni apple.
Katika jamani. Hizo ni story tu.
Okay.
Kuna vitu ambavyo tumevificha, yani tumefichwa vitu vingi sana ambavyo sasa tuvijui.
Okay.
Lakini nikiwa kama mjumbe wa ardhi na mbingu, hivyo vitu mimi navijua.
Okay. Sawa. Dadavulie ili tupate kufahamu zaidi.
Unajua Mungu na shetani walivyokaa kujadili hili swala kwenye lile tunda, kuna bahati ya mwanadamu.
Okay.
Ujue kila mwanadamu ana riziki yake ambayo Mungu kampa. Sijui unalifahamu hilo. Hata wewe unatenda maovu kiasi gani, ile riziki ambayo Mungu alikuandikia ipo. Kwa hiyo walivyokaa shetani na Mungu walivyokaa hivi wanajadili kati ya wewe, kati ya mwanadamu na Mungu. Yaani uhusiano wa mwanadamu na Mungu upo kwenye lile tunda. Hasira za Mungu zipo kwenye lile tunda. Njia ya mwanadamu kumfikia Mungu ipo kwenye lile tunda. Na ndio maana niliwasisitiza sana, naomba ili tunda yaani msiguse, kuleni matunda yote.
Na ni tunda ambalo lilikuwa liko kwenye mti.
Hapana, alikuwa kwenye mti.
Alikuwa kwenye mti.
Alikuwa kwenye mti.
Okay.
Unajua mtu maana yake nini? Unajua maana ya mtu maana yake nini?
Fanulia.
Mtu maana yake ni mti wenye matunda. Yaani Mungu kamuumba mwanadamu awe kama mti wenye matunda. Yaani binadamu ni kama mapambo kwenye hii dunia.
Okay.
Sasa katika ule mti wa mwanadamu kuna tunda,
Kwa maana mti ambao ulikuwa unazungumziwa ni mwanadamu.
ni mwanadamu, na ile tunda lipo kwa mwanadamu.
Okay.
Unasikia?
Nakusikiliza.
Sasa Hawa walivyokutana na shetani, sio kwamba shetani alimpa tunda lile Hawa, alafu Hawa kalichukua lile tunda kana kumpa Adamu. Sio kweli. Yeye shetani alimwambia kwamba ili tunda mnatakiwa, yani unatakiwa umkabidhi Adamu alile.
Okay.
Kwa sababu kwenye hili tunda kuna mambo mengi ambayo yani nyie ujue ukija kula ile tunda mtakuwa na nguvu kubwa sana kwenye hii dunia. Yani kuna vitu vingi ambavyo Mungu anani kawaficha nyinyi.
Kushawishi.
Alimshawishi sana Hawa.
Okay.
Na hapo hivyo nani kabla ya Hawa hajakutana na shetani, shetani alimjaribu nani Adamu, alimjaribu miaka 30. Shetani anamjaribu Adamu. Lakini alikuja kufaulu kwa huyo nani Hawa. Ikabidi Hawa amfuate Adamu akamwelekeza issue nzima ilivyo. Adamu alikaa siku 3 kulifikia ile swala. Ikabidi Adamu alile lile tunda.
Ni tunda gani hilo?
Kwa sisi ambao kwa wajumbe lile tunda tunaita vergonya.
Kwa maana?
Nitakupa maana ya vergonya ni nini.
Okay.
Alipolikula lile tunda ndio mambo mengi yalikuja kuibuka. Wanajikuta kwa uchi. Kwa sababu lile tunda. Mimi nakwambia Adamu alivyokula ile tunda siku ile, mbingu na ardhi vilitikisika. Hasira ya Mungu, yani Mungu, kumbe Mungu ana hasira bwana. Yaani Mungu anatupenda tu si wanadamu, lakini kitendo ambacho angewafanyia Adamu na Hawa, sijui kama leo tungekuwepo. Basi sasa kuna hili chama ambacho sisi kama wajumbe tunaita Minite.
Hichi chama kinaitwa Minite.
Ama Illuminati.
Ama ya, lakini sisi tunaita Minite, ndio tunachoita sisi wajumbe wa ardhi na mbingu.
Ni nini maana?
Ndio hiyo hicho cho jina ulionitaja, ila sisi tumefupisha
Oh, Illuminati na Minati ni jina moja.
ni moja tu.
Okay, sawa.
Yeah. Sasa hawa ni watu ambao wanampinga Mungu, ni watu ambao wanamfanya Mungu awe na kisirani. Ujue Mungu hajaumba hela, ujue.
Kwa maana hao ni wafuasi wa shetani ama ni vipi?
Ni wafuasi wa shetani ndio, kwa sababu muasisi wa nyimbo ni shetani.
Okay.
Shetani ndo alikuwa akimwimbia Mungu.
Okay.
Sijui unanipata vizuri hapo.
Kuelewa.
Sasa labda nikwambie kitu katika vitu ambavyo Mungu havipendi ambavyo mwanadamu ukivifanya huwezi kuonana naye ni vitu vinne. Kwanza, moja, hutaki kuiziaka Roho Mtakatifu au kuikashifu au kuiongelea vibaya Roho Mtakatifu. Ukifanya hivyo huwezi kuonana na Mwenyezi Mungu. Yana maana wewe ukifa adhabu inaanzia pale makaburini mpaka huko motoni. Ukitembea na mama yako mzazi au ukatembea na baba yako mzazi huwezi kuonana na Mungu. Hiyo unaenda moja kwa moja motoni. Ukijinyonga huwezi.
Kwa maana ya kujiondoa uhai. Kunywa sumu?
Yaani unajiondoa uhai. Yaani ndio unaona unakunywa sumu unajitoa uhai mwenyewe.
Kunywa sumu. Okay.
Yaani wewe huwezi kuonana na Mwenyezi Mungu. Ukimwingilia Mwenyezi kinyume na maumbile. Yaani kabisa hapo ndo kuna hasira. Yaani pale ndo kuna hasira kabisa ya Mungu iko pale yani.
Okay.
Sasa hawa Minite hawa ni watu ambao wana nguvu kubwa. Minite na Freemason wako vitu vile tofauti.
Kwa maana Freemason ni wengine na Illuminati ni wengine.
Na hao ni wengine, unasikia.
Okay.
Na hawa tawi lao lipo Marekani.
Hao Illuminati.
Hawa Minite tawi kabisa lao lipo Marekani hapa duniani.
Okay.
Ni chama tu kilianzishwa muda mrefu sana, miaka mingi huko. Na wafuasi wengi wakiwa hao wakina Jay-Z, wakina P Diddy ni mmoja hao wa chama, ni washiriki wa hicho chama, wanahusika kwa asilimia kubwa kwenye hicho chama.
Okay.
Sasa ukiangalia wasanii wengi wa muziki, ukiangalia wacheza kikapu, kuna baadhi ya wacheza mpira ndio wanasoka hawa waliojiunga kwenye hicho chama, huwa wana nguvu kubwa sana. Sasa tunaenda kwenye lile tunda ambalo linaitwa Vergonya.
Okay.
Lile tunda, lile chama lile, unaona kile kichama, ukijiunga katika kile chama, kitu cha kwanza wanatakiwa lile tunda walile.
Ni tunda gani sasa?
Nitakwambia ndio hilo Vergonya linaitwa, hilo tunda.
Ndio hilo Velgonya.
Wanatakiwa kwa sababu si nimekwambia hilo tunda silipo kwenye mwili wa mwanadamu, si nimekwambia?
Hey, okay.
Sasa sisi tunaliita Vergonya.
Okay.
Kwa hiyo sasa unapojiunga kwenye kile chama lazima, yani wewe lazima Vergonya, watu wa ile Vergonya yako lazima wa ile. Kwa sababu kwenye Vergonya kuna uhusiano wako wewe na Mungu wanauvunja.
Kwa wanauvunja.
Kuna riski yako ambayo Mungu kakupa wanauchukua.
Wow.
Kuna nyota unayo wewe ambayo mwanadamu una nyota yako wanaichukua. Sijui unanipata? Wanavichukua vyote. Alafu sasa wao wanakupa vya kwao. Yaani vile vyote ambavyo Mungu kakupa wanavichukua wao, wao wanakupatia sasa, wanakupatia vya kwao.
Okay. Yaani wanakugea riziki zao wao.
Riziki zao wao. Oya, utavuma kwenye hii dunia vibaya sana. Ila hautakuwa na amani. Yaani unaona ukifika kwenye stage labda kwa mashabiki utajionyesha mtu una furaha, unacheka na watu, lakini ukiingia ndani unakuwa unalia. Kwa sababu kitendo wanachokufanyia ni kitendo moja cha kinyama sana. Yaani wanapokula lile tunda, aise ni mbaya sana.
Hapa kwenye tunda unatuweka dilema, watu wengi sana tunatamani kufahamu hilo tunda ili tuweze kulielewa vizuri.
Labda nikwambie kitu kimoja. Katika lile tunda si nikwambia mna uhusiano wa mwanadamu na Mungu, mna riski mle ndani, mna bahati mle ndani ambayo mwanadamu ipo Mungu kaiweka pale. Sasa katika vile vitu vile ndani, vile vinaitwa, vile vyote ninavyokutajia vipo kwenye lile tunda, vinaitwa sura ya kitabu. Hao Illuminati ndio wanalipanga jina. Kwenye lile tunda kuna tundu. Lile tundu linaitwa Insta. Lile tundu lile linaitwa Insta.
Instagram.
Hii Instagram unavyoiona, lile tundu linaitwa Insta.
Maana Instagram yenyewe ina kama kitundu hivi.
Ndio unaona sasa kile kitundu kio pale.
Okay.
Ile ndo Insta ambayo ipo kwenye lile tunda.
Okay.
TikTok maana yake ni mtwangio unaotonga kinyesi. Yaani TikTok, TikTok.
Okay.
Na ndio maana kwenye mchoro wa TikTok unakuta kuna kitundu, kuna kiduara kipo pale.
Kiduara. Alafu kuna kama
Alafu kuna kama kamchongo kale, ule ndo mtwangio ule.
okay.
Upo kama na ni sehemu za siri ya mwanaume, unaupata ule. Yeah. Na ndio maana ukiangalia watu wengi kwenye mitandao ya kijamii yani wana mambo fulani kama ya kimavimavi hivi. Unaweza kukuta mtu mzima kabisa ana watoto nyumbani, eti unamkuta kwenye Instagram, kwenye TikTok anafanya hivi.
Okay. Nimejikuta nacheka sasa baada ya kuwa serious.
Ili tu apate wale followers, apate wale nini sijui mnaita likes sijui, lazima afanye vitu vya kijinga vya kimavimavi.
Like.
Na hata mwanamke mjamzito unapokuwa na mimba, ukiposti mimba kwenye Instagram, ina maana tayari wewe ushajisajili kwenye hicho chama. Ule mtoto unamtoa sadaka kwenye kile chama. Lazima na yeye atakuwa na mambo ya kimavimavi, afu baba yake anakaa, huyu mtoto mbona mimi hajanirisi huyu? Karisi nani huyu? Kumbe tayari ule mtoto mshamkabidhi kwenye chama bila wewe kujua. Lakini kuposti mimba sasa hivi ni kitu cha kawaida. Lakini mimi nashauri Watanzania wenzangu, wakina mama hususan, unapopata ujauzito, kitu cha kwanza inatakiwa kile ujauzito labda upelekee kwa mashehe wakafanye dua, kama kuna wachungaji ukabidhi ile ujauzito kule, waiombee ule mtoto, wamuombee aje azaliwe vizuri, vitu kama hivyo. Lakini mtu akipata tu ujauzito umeshaanza kuchomoza Insta,
Naenda kupost.
akaenda kuposti, wamuona na kitu tena, wengine kabisa kitumbo wazi kabisa, yani kujua ule mtoto unamsajili, yani unamtoa sadaka kwenye hicho chama. Kwa hiyo sasa yale masherehe ambayo walikuwa wanafanywa kina P Diddy, kwanza katika ile sherehe walikuwa wanahitaji mabinti wale mabikra.
Okay.
Wale mabinti wakishawakamata wale mabinti wale, kuna sehemu wanawaweka wale mabinti. Afu wanaangalia mabinti ambao ni mbikra wanawaweka pale. Wale mabinti wakishafika kwenye hedhi ndio lazima ile sherehe inafanyika, wanachukua zile damu. Wanakusanya zile damu, wanakusanya na kinyesi. Ile damu ile kwa jina wanaita YouTube. Ile damu ya hedhi ya mwanamke wanaita YouTube.
Okay.
Na ndio maana angalia kwenye YouTube kuna nyekundu yuko pale. Afu kuna kimchoro pale katikati. Uje kuona kile kimchoro kwenye sehemu za siri ya mwanamke kipo kile kimchoro.
Kwenye via vya uzazi vya ndani kabisa.
Vya ndani kabisa. Ile pale ile damu inaitwa YouTube.
Okay.
Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kutumia kitu cha shetani kwenye hii dunia. Anatumia vitu vya shetani
Okay. Kwa asilimia kubwa.
kwa asilimia kubwa. Hivi unajua mwaka 2000 ndio ulikuwa mwisho wa dunia.
What happened?
Mungu alipata ghadhabu kubwa, alikasirika vibaya. Mimi nataka kuiangamiza hii dunia. Lakini shetani alimuuliza Mungu, hivi unaweza kuomba kiumbe ambacho kinakuzidi nguvu? Mungu akamuuliza kwa nini? Mimi unavyoniona hapa, itafika stage hao binadamu hao watanifuata mimi, mimi nitakaa afu watanitafuta mimi. Yaani wewe utachukua 10%, mimi nitachukua 90%.
Kivipi?
Kwa sababu shetani anaamini kwamba binadamu wana mapungufu makubwa. Maisha yamekuwa ni magumu, sio Tanzania. Yaani sehemu kibao maisha ni magumu sana. Anaotia ugumu ni shetani. Fedha hazionekani sasa hivi, fedha zimekuwa ngumu, utakuja kuilaumu serikali bure. Twende kwenye swala la P Diddy.
Okay. Nilikuwa nataka nikuulize sasa, natamani kufahamu hichi kinachoendelea kwa P Diddy, what's happening?
Kuhusu ile swala la P Diddy, yule P Diddy ni mwanachama mkubwa sana na ana cheo kikubwa sana katika hicho chama cha Illuminati. Na ili uweze kutoboa, kwa sababu nimekuambia kwamba tawi lipo Marekani, na ili uweze kutoboa uwe na ushawishi mkubwa katika karia yako ya mziki, ya filamu, lazima upite kwa P Diddy.
Okay.
Au umeanzisha kitu chako fulani hivi ambacho kinahusiana na jamii ili kiweze kusikika kwa watu dunia nzima kufahamu. Wapo watu wengi kina Steven nani ule nani anaitwa Steven nani ule, ana show yake moja anaifanyaga ule mtu mweusi ana uchebe hivi na msahau jina.
Hapa achana, hapana Kevin Hart. Kuna mwingine yule anaitwa Steve nani sijui. Yupo kwenye show moja hivi Marekani na nani sana yani. Hao wote wamepita kwenye mikono ya P Diddy. Hao akina Justin Bieber wamepita pale kwa sababu yule jamaa ana nguvu kubwa sana. Ina maana unapomfuata yeye pale lazima kuunganishe. Na hiyo party inayofanyika unaenda kukutana na hao watu, kwa sababu P Diddy kuna watu nyuma huko. Unaenda kukutana na hao watu kwenye hiyo party. Mnakutana pale anakutambulisha. Baada ya kutambulisha unapewa, unapigwa kalenda, bwana njoo tarehe fulani ili tuanze hizo process za kuweza kukufanya hicho unachokitaka wewe. Maana kuna mtu mwingine anakuambia, kuna mtu mwingine unaweza kuna option mbili. Ujiunge wewe mwanachama au utafute kile unachokitafuta kwamba uwe msanii mkubwa, upige show nyingi, unasikia, ukubalike na watu na usiwe mwanachama. Na unakuwa mwanachama na unaendelea kukubalika na watu, ni wewe mwenyewe ukitaka.
Hii ya kutokuwa mwanachama inakuwaje?
Sasa hiyo kuto kwa mwanachama sasa ndo kama sasa hivi wewe unatakiwa ujihusishe na masuala ya ushoga. Yaani wewe yani kwanza wewe unatakiwa, yani ni wewe unatakiwa kwanza, yani wewe unatakiwa kwanza marinda, watu watoe marinda, wewe utoe watu marinda, yani kwamba yani ndio itakuwa issue zako hizo.
Vipi?
Yani utakuwa na mambo fulani hivi ya kishetani shetani, unapiga wanawake, vitu kama hivyo yani. Yaani ile maswaibu ya ajabu ajabu ya kiwakera jamii ndio issue zako unatakiwa ufanye.
Kwa maana unataka kusema P Diddy hakuwa mshirika kutokana na yeye pia ana video za kupiga wanawake zake sio mmoja ama wawili.
Sasa yeye ana vyote sasa, kwa sababu yule ndo tawi. Twitter ndo ile pale. Yaani Twitter ni tawi na tawi ni P Diddy.
Okay.
Unasikia? Kwa hiyo sasa huyu ndugu yetu huyu kama alienda kule, kwa sababu kuna interview moja niliona msanii ya producer fulani akasema kwamba ingelikuwa kwamba wamemla tope leo vitu angekuwa mkubwa kuzidi hata Burna Boy hata Tyla. Unajua vile vitu vinaendana na Diamond ipo kwenye foreni. Inaweza kama kweli alifanya hicho kitu lakini wanamweka kwenye foreni muda wake bado. Kwa sababu ujue Diamond kashafanya collab na Ciara kaiweka ndani. Mimi sijawahi kuongea na Diamond, lakini kama nikiwa kama mjumbe wa ardhi na mbingu hicho kitu mimi nakifahamu. Kashafanya collab na Chris Brown tunavyoongea sasa hivi. Diamond mzigo kauweka ndani. Kashafanya ngoma na Rick Ross nyingine, achana ile ya Waka Waka, nyingine anayo kafanya na Rick Ross kaiweka ndani. Kashafanya ngoma na Busta Rhymes kaiweka ndani. Kafanya ngoma na nani na Snoop Dogg kaiweka ndani. Sasa anaona akiyatoa ya mangoma kwa hichi kipindi ambacho kuna sakata la P Diddy, unavyojua wa Tanzania tena. Oh, anahiti kwa sababu ya P Diddy ndo kayafanya yale. Kwa hiyo sasa hivi anatulia ili sakata la P Diddy lote liishe ndo aanze kuyatoa magoma. Mimi nakwambia hivi, hii miaka miwili inayokuja hii Diamond atachukua Grammy, Arena ataijaza.
Hiyo ya taifa ya kwetu hapo.
Ile ya Uingereza unavyoiona ile ataijaza ile. Hii miaka miwili ninavyokuambia.
Na nataka kwanza nifahamu kitu kimoja. Nini hasa huwa vinafanyika kwenye hizi party za P Diddy? Umesema unafahamu. Nini hasa huwa vinafanyika?
Kwanza mle ukiingia mle kuna sehemu mnaweka wanavua wote nguo, wanakaa uchi. Hiyo wanawake, hiyo wanaume. Maana kuna pati ya nje, mnapiga pati nje, kimalizika pale pati, kuna wale wenyewe sasa wale wana memba wale. Kuna sehemu wanaingia na mkiingia mle wote mnakuwa uchi. Alafu sasa ile YouTube tunaoita niliyokuambia, zile damu za kwenye hedhi za wale mabikra zile zipo zinachanganywa na mafuta. Zikishachanganywa na mafuta yale ndio mnakuwa mnajisugua, mnaoga.
Mwilini.
Yaani mnaoga mwilini. Ina maana ukiingia kwenye Insta wewe huko moto. Ukiingia TikTok huko moto, ukiingia nani huko YouTube huko moto. Kwa sababu hivi vitu vyote vipo kimavimavi.
Okay.
Ndio vinaofanya na mle kwenye zile party wanafanya mambo machafu, Sodoma na Gomora ipo mle ndani.
Kwa maana baada ya kujipakaza hizo damu ndio Sodoma na Gomora hufuata ama inakuwaje?
Ndio ufata. Na mle ukiwa shoga uingii mle. Yaani kama wewe ushatolewaga marinda mle ndani uingii. Kama watu washakula tope, yewe mle ndani uingii. Yaani mnaingia wanaume amba kama wewe unataka kujiunga kile chama, unatakiwa hujawahi kuingiliwa. Sheria ya kwanza namba 1. Uwe hujawahi Kufanya kile kitu ndio wanaingia kule. Lakini kama ushawe kwamba wewe ni shoga uingie kule, hawakubali. Kwa sababu wao wanataka kukata ule mzizi ambao unao wewe Mungu akuwekea, wanataka wauvunje, wakaona wao ndio waimiliki kile kitu. Sasa unapokata ule uhusiano na Mungu, Mungu anakuwa na hasira, yani Mungu wewe anakutenga. Hapo una mahusiano na Mungu tena hapo. Ushamuasi Mungu. Ina maana likikukuta la kukukuta, hiyo utajijua mwenyewe. Haingii Mungu kwenye hilo swala. Ndio ile sakata na ufala P Diddy iko jela. Mungu pale, mimi nakwambia amsaidii chochote pale, kwa sababu yeye ashakata uhusiano na Mungu muda mrefu na anaendelea kushawishi watu wazidi kukata uhusiano na Mwenyezi Mungu.
Kwa maana hichi ambacho kinazungumzika kumhusu P Diddy kina ukweli kwa 100%.
Inakuwa kwa 100%. Na ukiangalia Jay-Z ule utajiri wake, P Diddy anahusika. P Diddy ndo msanii namba 1 mwenye hela duniani. Achana hii ya huyu Jay-Z anakuambia namba 1. Zile unaona leo Beyonce na Jay-Z wakiachana leo hii, yule Jay-Z hata namba 5 ashiki. Top nani ile top 10 ile nani ya wasanii wenye hela duniani, ule Jay-Z ashiki. Hivi unajua kama P Diddy ashaye kutoka na Beyonce, unalifahamu? P Diddy alimfuata Beyonce, mimi nataka kuruka na wewe. Beyonce akamfuata Jay-Z akamwambia, bwana mwanao anataka kuruka na mimi. Jay-Z akamwambia kama ana hela atoe. Jay-Z nani Beyonce akamwambia P Diddy, P Diddy akatoa hela akaruka naye. Sasa alivyoruka naye Beyonce kanogewa. Ndio ile sakata la Rihanna kana toka na Jay-Z, ilikuwa ni wivu ule.
Okay.
Kwa hiyo kwenye ndoa kuna mambo, yani wazungu hivyo vitu ni vitu vya kawaida yani. Yaani wewe kwenda kuruka na mtu mwingine ni vitu vya kawaida yani. Kama kuna masilahi unaruka naye tu, maisha yanaendelea. Wale wana ndoa za mikataba wale wenzetu. Kwa hiyo ukiangalia asilimia kubwa ya matajiri duniani wengi wanalala chooni ili kusikia ile harufu ya mavi. Na ndio maana unakuta vijana wengi sasa hivi wa kiume wanazidi kuwa mashoga. Kuna mtu katikati tu hapa kapangiwa na mgogo mmoja, akapangiwa tu hapo, mtoto wa kiume analiwa unyago hapo nyuma hapo. Kwa hiyo imekuwa ni vitu vya, yani sasa hivi imekuwa ni vitu vya kawaida, na ndio maana shetani sasa hivi anazidi kuhamasisha hichi kitu, na ndio maana unakuta sasa hivi wanaume wamekuwa zuzu, akimwona mwanamke tu ana makalio lazima ageuze hivi nyuma amwangalie. Sasa wewe mwanaume unaingia sehemu nyingine, makalio unaitamania nini sasa? Kwa hiyo unakuta shetani kitu anakihamasisha. Ndio maana sasa hivi wanaume wamekuwa mazuzu kweli yani. Oh, mimi nataka mwanaume mwenye nataka mwanamke mwenye msambwanda.
Kwa maana nataka kufahamu vitu vingi bado. Kwa maana ni hili linalosemekana kwamba kila aliyeingia kwenye mlango wa sherehe za P Diddy pale kwenye ile kasri lake kunakuwa na ulazima wa yeye kusaini, na kisha saini basi anakuwa tayari anakubaliana na mikataba yote na kile ambacho kinafanyika mule ndani. Kuna ukweli kwenye hilo?
Kuna kauli moja wanaongea Wazaramu kwamba msanii wa Afrika kutoboa kimataifa ni sasa kwenda kuangalia nani movie kwenye chumba cha P Diddy. Kwa hiyo mle ndani mle ukiingia mle ndani utoke salama. Mimi ninavyomjua ndugu yenu alivyokuwa na misifa, aingie mle ndani ashindwe kupiga picha na P Diddy. Alivyokuwa na misifa ule jamaa, ashindwe tu kupiga picha kwamba ya picha hii hapa akatambie watu bongo. Ah, sio kweli. Kaliwa tope.
Kuna uhakika kwenye?
Mimi na hakika kaliwa tope.
Mimi sitaki kuhusika hapo.
Mimi nakwambia hivi, miaka miwili hii inayokuja hapa, huyu jamaa huyu hakuna atakayemgusa.
Asipotoboa.
Nifuate mimi nitauza kibanda cha mamangu, nitakupa milioni 2.
Ndugu zangu mmesikia, asipotoboa tunauza kibanda milioni 2 tunayo.
Mimi nakwambia miaka hii Grammy anachukua Diamond. Ile arena ya nani ya huko, ile tour ile nani ya Uingereza anaijaza yote. Ana magoma ndani, mimi nakwambia, yani mimi nakwambia ana magoma ndani ya hatari hiyo. Kayaweka ndani. Ila wanamwambia usiyatoe sasa hivi lisakata liishe. Kwa hiyo mle kwenye sherehe ukiingia mle ndani utoke salama.
Oh, hii kashfa ya kuingilia wasanii wenzini ya kweli.
Oya, ikipitishwa sensa sasa hivi kwamba serikali ya Tanzania iamue kupitisha sensa, wasanii wa Afrika au wa Tanzania tuseme wakakaguliwe marinda, tutakimbiana hapa. Aibu. Hii industry nakwambia ya muziki sio mpaka Ulaya, hata hapa kibongo bongo tu watu wanafanya machafu sana. Ili hata iwe mtoto wa kiume iwe mtoto wa kike, wewe kutoboa lazima kuna watu kutane nao yani. Vipi unataka nikupeleke mjini vipi? Utanipa mimi nini?
Oya, kuna watu wana masiri, unaweza kumkuta walijibaba lina watoto ndani huko, lakini kumbe naye na bwana.
Pengine mimi natamani kufahamu hiki kinachoendelea, pengine P Diddy alikuwa akifanya kama starehe, kwa sababu tukiangalia wasanii wengi wanafanya hizi party, zinafanyika sana kama starehe tu za kuburudisha, kwa sababu muda mwingi huwa wanafanya kazi sana. Pengine zilikuwa kama starehe tu za kawaida, ile hizi tuhuma zimemkuta tu.
Kwa sababu ingekuwa ni sherehe tu za kawaida, kama tungekuwa tunaona video kinachojiri mle ndani. Yaani sisi tunaona party tu ya nje wanapiga show, ila wakiingia mle ndani uingie na simu mle.
Ni siri lakini.
Inakuwa ni siri, kwa sababu ingekuwa ni
Kwa sababu ni party ya ndani. Mbona hata wasanii wetu Tanzania wanafanya hivyo?
kuna wasanii, kuna watu wanafanya party tu ndani na wanajirekodi kabisa.
Tushaenda kwenye party ya Harmonize tukaambiwa jamani, waandishi hamtakiwi humu, hii ni party tu ya watu wa kawaida. Tukaondoka. Tulienda kwenye party zaidi ya 3 au 4 za wasanii wa Tanzania hapa hapa, nao pia tukaambiwa jamani, wasanii waandishi hamtakiwi. Mbona wanafanya hivyo?
Oya, sio kwa ule jamaa. Yaani ile ni idara nyingine iko pale. Watu wanakuambia ile mafuta sijui ni P Diddy, uingie mle ndani utoke salama. Yaani wewe utoke salama yani. Na
Natamani kufahamu kitu. Umezungumzia issue ya mafuta kwamba mtu mafuta yale wanachukua zile damu za mabinti bikra na nini na nini. Mafuta ambayo yalikuwa yanatumika ndio yale ambayo yamekutwa zile chupa zaidi ya 1000 na
ndio yale yalikuwa yanatumika.
mafuta si yanatengenezwa tu watu wanapaka.
Yanatengenezwa tu yale, wewe unajua ile yanatengenezwa tu.
Au P Diddy ni kile kiwanda ni cha kwake.
Yaani kile ni kiwanda kile ni kiwanda cha kwake kabisa, kile ni kiwanda ambacho yani kama yeye ni kama tawi, lakini nyuma kuna watu.
Cha kwake.
Ni kiwanda kabisa kile chama wanatengeneza ile mafuta. Kwa sababu yale mafuta ingekuwa ya kawaida ungeona mpaka kubongo wanayauza, lakini yale ni special kwa ajili ya issue zao wanazozifanya ile mafuta. Yale hatari sana ile mafuta. Yaani unaona ile mafuta yale ukiweka kwenye kitu chochote kile ambacho au sijui, yani yanatereza vibaya sana. Yaani ni kilainishi kweli, ukisikia vilainishi kile ni kilainishi kweli yani. Sijui unanipata vizuri hapo. Na yule jamaa akienda jela, ila industry ya nani Marekani itacheza sana ile. Na kwa sababu ile ndo kaishikia mkononi. Na ukijiunga na kile chama, moja ya nembo tutaiona kwako, kutoboa pua. Ujue Tupac alitoboa pua, aliyemshauri ni P Diddy. Kwa sababu Tupac alikuwa na bifu sana na serikali ya Marekani. Ila nani P Diddy aliyekumwambia kwamba mwanangu wewe uogopi kufa. Kwa sababu wao tunaoshinda nao wana nguvu, wewe uogopi kufa. Akanambia mimi, yani mimi kuzimu napachungulia hapa. Yani mimi nina tobo la kuzimu. Kwa hiyo pua, kutoboa pua lile ni tobo la kuzimu.
Zamani kufahamu hapa. Umesema asilimia kubwa ya tukitaka tukufahamu kama hupo huko unatoboa.
Lazima utoboe pua.
Wasanii wengi Tanzania wametoboa pua.
Sawa. Sawa. Kuna mwingine anaweza katoboa na kule hayupo, lakini tayari ushatoa ishara kwamba na mimi natamani nije huko, au na mimi ni mwanachama wenu, ila kuna bado tu kujiunga.
Na watoto wa kike nao wanaotoboa pua.
Mimi nakwambia hivi, ukitoboa pua, yani kutoboa pua ule ni mlango wa kwenda kuzimu.
Okay.
Watu tu wajui yani.
Na kutoboa masikio nao pia.
Kutoboa masikio, inaona kutoboa masikio ina maana ni kumtamanisha mtu. Mtoto wa kiume kutoboa masikio ina maana wewe kuna mtu unamtaka yani. Kuna mtu unamtamanisha. Yaani mtoto wa kiume kutoboa masikio, kuna mtu unamtamanisha. Sijui unanipata vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa ile vergonya ipo kwenye mwili wa binadamu ambao ndio unyago. Na unyago kwa lugha nyepesi ndo marinda.
Maana okay.
Ndo tunda lenyewe lile pale.
Ndio vergonya.
Ndo vergonya lenyewe ile pale, ambayo ukiifanya mwanadamu mbingu na ardhi vinatikisika. Yaani kuna kama waya unaukata ule ta, mbingu inatikisika. Ina maana wewe na Mwenyezi Mungu pale hamna tena. Kwa hiyo mtu akikuingilia bila ridhini yako, ina maana yeye aliyekuingilia we yule ndo anakata mahusiano na Mungu. Maana kuna wengine wanalaitiwa bila ridhaa yao. Mtu akikufanya vile, ina maana sasa wewe uliyefanya kile kitendo unakata mahusiano na Mungu,
Sio yeye aliyefanyiwa.
sio yeye tena yeye. Lakini ikiwa ni kwa ridhaa yako mwenyewe umeamua, hiyo mbaya sana. Kwa hiyo nawashauri vijana hao tuliobaki ambao wana marinda wafanye kazi kwa bidii. Tamani mbaya. Usije kuona mwenzio anafanikiwa pale na ukataka natamani kuwa kama yeye.
Oya, ukiangalia asilimia kubwa ya matajiri, tajiri hawezi kupa siri ya mafanikio yake. Tajiri yoyote ukimfuata utasikia nilianza na mtaji wa 20,000. Oh, niliuza sana kahawa mimi. Nilitembea sana kwa mguu hapa na Kariakoo, ndio story zao hizo. Lakini akwambia utajiri alupataje ni ngumu.
Nini tunawaambia mashabiki wa wasanii hawa ambao walipata nafasi ya kuwepo kule kwa P Diddy?
Wale mashabiki ambao walikuwa
Mashabiki wa wasanii ambao walipata nafasi ya kuwepo kwa P Diddy.
sasa,
Mbona umesikitika?
jambo linasikitika.
Usije ukalia.
Nasikitika sana hili jambo.
Usije ukalia ndugu yangu.
Unajua mimi nilikuwa mshabiki sana wa Diamond. Nilikuwa mshabiki wake sana. Lakini hichi kinachotokea hichi.
Lakini watu wote wamesema walioenda kule wamehakikisha hakuna chochote kilichotokea. Na mimi naamini kwenye hilo.
Nini kinachotokea nini? Yule jamaa yule amwache yule.
Na mimi naamini kwenye hilo.
There is something happened there. There is something behind of the scene. Tumefichwa kitu. Jamaa ipo kimya sasa hivi, kwa nini asisongee kitu? Aseme neno basi mashabiki wake.
Meneja amezungumza tayari, Babu Tale amezungumza in deep kabisa kuhusiana na hilo swala. Kameramani wake ambaye alikuwa Lukamba on that time amezungumza pia kuwa walikuwa pamoja Bennett mpaka wametoka pale, na waliitwa kweli kuingia chumbani lakini hawakuenda kutokana na kuna mtu ambaye aliwashikilia sana, oya mwanetu, waache hawa. So hivyo bwana,
Kumbuka mwenye shida pale ni Diamond. Yule ndo anataka kupelekwa mjini ni Diamond na sio Tale wala huyo Lukamba. Yaani mwenye shida yake pale ni Diamond. Kwa hiyo unaweza kukuta hao wengine waliwekwa nje tu. Au unaweza kukuta walikuwa kwenye party, lakini inapofika party la nje, la ndani kule, labda kwa party ya nje, inapofika party la ndani inaonekana Diamond aliingia kule, hawa wakawaacha nje.
labda hakuenda, hakuingia kwenye basi la ndani.
Nani akwenda? Sasa yeye mpaka unaona mtu mpaka unaenda kwa P Diddy, ina maana mmeshawasiliana kila kitu. Yaani mmeshawasiliana kwamba bwana mimi nakuja. Kwa sababu yule Diamond hakwenda kule tu from nowhere akaenda. Walipigiana simu kwa kubaliana, njoo tarehe fulani uweze kujiunga. Na si party yetu inakuwa hivi na hivi, njoo uhudhurie kwenye party. Kwa hiyo pale kuna party hizi mbili, kuna kwa ya nje na ya ndani. Inaonekana ilikuwa ile ya nje ndio walikuwa wote wakina Lukamba pale, wakina manager pale, lakini ilipofika ya ndani aliingia mle Diamond. Aseme basi neno. Mashabiki wake sisi tunaumia. Mashabiki wa Alikiba wanatucheka, mashabiki wa Harmonize wanatucheka sisi, mashabiki wa Diamond tunaonekana wote ndo wale wale. Tunaonekana wote tunaliwa tope. Afu yule mtoto wa Tandale rafiki yangu yani. Mimi niko naona watoto wa Tandale wauni kishenzi. Wakazaji kishenzi. Kumbe rafiki yangu mdebwedo rafiki yangu.
Sawa, tumalizie hapo. Nini ambacho unakitaka sasa kwa vijana wenzio ambao bado wapo sasa hivi?
Kitu cha kwanza, wasiwe na tamaa. Kweli kuna mafanikio mengine Mungu anampa mwanadamu, ila yana mipaka yake. Ile swala kusema kwamba nataka kuwa mtu kama fulani, hilo swala waliache kuanzia leo. Kuwa wewe kama wewe. Swala kwamba na ndoto kuwa kama Diamond, wewe unajua kafika, wewe unajua alifikaje pale. Hilo swala mimi kwa vijana na wasi sana kwamba unapotaka kutoka kimuziki au filamu, toka wewe kama wewe. Nataka kuwa kama mimi, sitaki kuwa kama mtu fulani. Kwa sababu ukija kufuatilia yule mtu katokaje, unaweza kukata hata tamaa. Kwa hiyo acha tamaa, fanya kazi kwa bidii, acha kuchimba chimba. Unajua sasa hivi matapeli wamekuwa wengi sana. Oh, tunajisajili Freemason, sijui namba hizi hapa piga ujiunge kwenye Freemason. Huo ni utapeli tu. Vijana sasa hivi hawataki kufanya kazi, tamaa tu. Ndio maana vijana wengi wanaisha sasa hivi. Hawataki kujituma. Na hapo hapo ndo shetani anapowakamata. Hivi unajua kwa nini wanawake wako wengi sana kuliko wanaume? Ni kwa sababu mwanaume asimtamani mwanaume mwenzie, amtamani mwanamke. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti, yani dishi limeyumba hivi. Kwa hiyo nikiwa kama Mtanzania na mimi na si vijana wenzangu, waache tamaa, wafanye kazi. Kuna issue fulani wanasemaga mimi role model wa mtu fulani, mwisho leo. Nataka kuwa kama msanii fulani, mimi nakwambia mimi nikiwa kama mjumbe wa ardhi na mbingu, mwisho leo.
Toka wewe kama wewe. Na mimi naiomba na mimi na kitu kingine, unajua haya machafu yanayofanyika kule Ulaya, kuna siku hapa yatakuja kutokea. Yaani kuna chizi moja atakuja kuibuka buu fulani kabla ya kutoka aliniomba unyago, itakuja kutokea Tanzania. Ipo siku mimi utaniambia, ipo siku itakuja kutokea, kwa sababu vitu sio Marekani tu, mpaka Tanzania vinafanyika. Sio mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Ukitaka kutoboa tu lazima ukutane na watu, mageti kipa wale wanakuomba unyago ili utoboe. Sasa atatokea mtu hapa atakuja kumwaga mchele kwenye kuku wengi, tutatafutana Tanzania hii. Ila ninavyojua serikali yetu hii, utashangaa mtu tu anaitwa Basata tu, njoo. Vitu vinafunikwa.
Na pengine kwenye hii kesi ya P Diddy, wewe unaona P Diddy anachomoka au?
Achomoke. P Diddy achomoke. Yule anaenda jela yule, kwa sababu vithibitisho vipo, yani vipo kabisa yani. Mashahidi wapo, yule mchumba wake nani yule? Yule ana ushahidi. Kuna video zingine alikuwa anampiga mwanamke hotelini, yule mchumba wake, vipo. P Diddy aliwahi kumwajiri mtu akatembea na mke wake afu yeye anashuhudia. Hiyo taarifa unayo? Yule mtu ni shetani sana yule jamaa. Karibu vijana wengi sana. Justin Bieber mpaka leo hana furaha yule kijana watu, anatembea tu lakini akifika ndani analia. Yule jamaa aondoke, wanamshikilia na wewe mtu dhamana wamekataa. Mabia pesa katoa mtu, watu wamekataa. Utoki wewe. Yule anaenda ndani. Sasa Diamond naye ana bahati mbaya rafiki yangu. Yaani mtu kamfuata jambo lake lijafanikiwa vizuri, mtu naye kaenda ndani. Si gundu nayo hiyo.
Mtazamaji wa Mbengo TV, nadhani umepata kufahamu kipi ambacho kinaendelea sasa hivi huko nchini Marekani kupitia huyu anayejiita jamaa, no, lile jina jingine, mjumbe wa ardhi na mbingu.
Jamali Maliki. Na najiita mjumbe wa ardhi na mbingu.
Mimi nimepata tu kufahamu kitu ambacho nilikuwa sikijui kwa namna moja au nyingine, na nadhani hata wewe pia umepata kujifunza kile ambacho hukifahamu. Endelea kuifuatilia Mbengo TV ili tukujuze zaidi. Mimi naitwa Lane, thanks for your time.